Swaga ya ng'ombe aijuae Masai, fresh kabisa. Niite Jerry Le Patron, kama kawaida yangu ninachinja chinja naacha ikihangaika. Ninavuka boda hadi wapi? Ehe, TZ. Ninayo nyef nyef juu ya mastars wawili ambao wamekita mizizi na kuiweka Tanzania kipaumbele katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Basi nawazungumzia nani? Ale Saleh Kiba. Ehe, ukipenda King Kiba kutoka Kigoma na Nasib Abdul Juma alimaarufu Diamond Platnumz, ukipenda Simba wa Tandale. Licha ya wote ni masuperstars wa Bongo, basi pia lazima wana utofauti tokana na mitazamo ya mafans wao. Sanaa Sector tumekuwa tukiwafuatilia katika kimuziki, tabia zao na sifa, maana pia nasi ni mashabiki wao, wala hatuna upendeleo. Twende kazi. Ha, tukianza na King Kiba ameshikilia sana dini ukimkompea na Diamond. Licha ya wote wanashiriki kwenye dini moja ya Kiislamu, Alikiba anafanya muziki kama hobby. Aha. Muziki kipo kwa damu and that's why ukimcheki Kiba aachilie muziki papa kwa hapa, yaani kwamba hatumii muziki kusaka hela we, ambapo pia dini kimemfanya kuwa na hofu katika mwenendo wake wa kitabia, kimavazi. Hivyo basi pia unavyomtazama ako na tu kawaida. Sio jamaa kupenda kiki na miscandals. Wengi husema Alikiba ni mbinafsi, maana hata ashiriki na wasanii wengine kufanya collabs. Da, huyu jamaa kweli ah. Bora uhai. Kwa kila hatua Alikiba amekuwa akipiga kimuziki, amejilinda sana, hajawahi taka kufanya jambo ambalo litampunguzia heshima kwa jamii. King Kiba licha ya kuheshimika kimuziki katika jamii anaongoza nambari moja. Wewe ah. Basi twende kwake Diamond Platnumz. Diamond ni mwanabiashara shupavu sana ukimlinganisha na Ali K for Real, Alikiba. Diamond anakwenda na wakati na anatumia mziki wake kusaka hela. Wanapotajwa mataikuni wenye kipao mbele kibiashara, hakika Diamond atakuwa mmoja wao. Diamond ni mtu wa kutojali watu wanamsema nini, that's why unavyoona skendo azishi kwake. Kutokana na skendo zake zinamfanya kujiongezea umaarufu sana TZ, Afrika yote na hata pia dunia nzima wanamuelewa Simba wa Tandale. Hata ukiangalia Diamond anao followers wengi katika mitandao kumshinda King Kiba. Diamond ameuaminia mziki sana kusaka chapa, maana hataki kurudi kwa maisha yale ya ufukara aliyolelewa nayo. Hivyo basi anaachilia hit baada ya hit, na kama si yeye basi wapo wasanii wa label yake WCB ambao wanamuingizia hela kibao. Diamond amehusisha familia yake yote katika sanaa. Kwa mfano Queen Darleen tunamtambua anafanya vyema sana kimuziki. Mamake pia alihusika katika kuigiza kwa ile ngoma yake Utanipenda. Ha, wewe. Bila kusahau pia Baba Mondi ambaye ametrend kwa kibao chake Mwewe. Nikimalizia, Diamond ameufanya muziki wa Bongo Tanzania kufika mbali kwa kolabo zake na wasanii wa nchi mbalimbali ulimwenguni. Umebadilisha tasnia ya muziki wa Bongo Flava to another level. Basi palipo na mteremko hapakosi mlima. Ninakomea hapo na natumai umepata kujua tofauti ya maseleb hawa wawili, King Kiba na Simba wa Tandale Diamond Platnumz. Aha, kumbuka tuko hapa kusaidiana, kuelimishana, kujengana wala sio kusalitiana. Na hii ni Sanaa Sector, The Ray of Artist, mahala ambapo tunaweka mambo ya wasanii wazi kwa mashabiki wao. Niite Jerry Le Patron, mtu wa kuchinja chinja na wacha ikihangaika, pia mwenye domo nyef nyef ndiyo ya kwangu. Peace.